Habari za wakati huu mtazamaji wa Mandai Online TV. Karibu kwenye exclusive interview. Niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Spora.
Abe, nzuri kabisa, habari za kazi.
Habari za siku kwanza. Mungu ni mwema, naona Mungu ni mwema, maendeleo ni makubwa sana.
Amina.
Toka tulivyoachana kwanza, harakati za kimziki zinaendaje?
Namshukuru Mungu tangu tulivyoachana wakati ule, harakati za kazi ya Mungu zinaendelea vizuri. Na kama hivyo nadhani unajua nishakamilisha kwa upande wa audio, kwa hiyo bado tunapambana ili tuweze kufanya video.
Okay, umetujia na zawadi gani kwenye upande wa mziki wako?
Zawadi zipo nyingi kwa sababu kwanza kazi ambayo nimeitengeneza ni kazi kubwa na ni kazi ambayo ni nzuri na inapendwa na watu wengi. Kwa hiyo mimi nachopenda kuwaambia kwamba watu waendelee kufuatilia kazi ambayo naifanya, wataona kuna vitu vizuri kabisa, kuna kitu ambacho Mungu amenipa kwa ajili yao. Kwa hiyo wasichoke kufuatilia huduma yangu, wasichoke kunisapoti, wasichoke kunishika mkono. Unajua ukitaka kujua kwamba fulani anafanya nini, hususani iwe ni kwenye maisha ya kimwili au maisha ya kiroho, jaribu kumfuatilia. Ukishamfuatilia utagundua kwamba ana kitu cha tofauti ambacho wewe hauna.
Huenda ikawa ni exclusive kwetu kwamba kuna kazi inakuja tayari, albamu umeiandaa kwa mfumo wa audio, bado video. Je, unaweza ukatudokezea jina la albamu hiyo?
Ya, jina la albamu itakuwa inaitwa Ni Mimi Umenichagua, au kwa kifupi tu Umenichagua.
Umenichagua.
Ndiyo.
Ukiwa na muktadha gani? Amekuchagua kwenye mahusiano, amekuchagua kwenye ndoa, kwenye nini? Yaani nani unamwambia umenichagua sasa?
Okay, ninayemwambia kwamba ni mimi umenichagua ni Mungu. Kwa sababu Mungu ndio huwa anachagua watu. Kwa hiyo Mungu akishakuchagua anakupa kazi ya kufanya. Kwa hiyo na mimi kati ya wale watu ambao wamechaguliwa na Mungu na wakapewa majukumu kwa ajili ya kujenga ufalme wa kimbingu, na mimi Spora nimo.
Okay, asante sana. Pengine pia ningetaka kujua kinachoendelea sasa. Umetuambia tusubirie video, si ndio eh? Kwa sababu ni muda mrefu. Kazi yako ya mwisho, mapokeo yake yalikuwaje?
Mapokeo ni mazuri. Mapokeo ni mazuri, tena mazuri sana, kwa sababu mara ya mwisho pia nilifanya uzinduzi. Na nilipofanya uzinduzi watu walikuwa wengi. Lakini pia ukitaka kujua mapokeo ni mazuri, hata ukiingia YouTube kwenye akaunti yangu, ukiangalia viewers wamepanda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hatua ambayo amenifikisha. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri, na hata kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ukimuulizia Spora Venance lazima utaambiwa ni mtu fulani.
Okay.
Yeah.
Ni mimi umenichagua. Naona kweli umechaguliwa. Naona kidoleni kuna pete hapo. Hebu tuambie, ni pete ya urembo, pete ya nini?
Hapana, hii sio pete ya urembo.
Ndio.
Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Kwa hiyo nimeolewa, namshukuru Mungu.
Ndio.
Unajua ukimtumikia Mungu, Mungu naye hawezi akakuacha. Ukifanya mambo ya Mungu, naye anafanya ya kwako. Kwa hiyo nimeolewa na mume anaitwa Peter Michael. Kwa hiyo hii pete sio ya urembo, ni pete ya ndoa kabisa.
Huduma na kuishi maisha ya ndoa, kuna changamoto zipi?
Changamoto kwa mimi, kwa sababu sina muda mrefu sana kwenye ndoa, na kama muda kadhaa tu hivi, ila siwezi nikasema ni muda gani. Bado yani changamoto hata kama zipo ni kidogo, lakini kwa mfano kwa upande wa mume wangu mimi, Bili asikwambie mtu kitu. Hakuna kitu kizuri kama kupata mume ambaye yani Mungu amewaunganisha naye. Kwa sababu kwanza ni mtu ambaye ananisapoti. Ni mtu ambaye nikimwambia kuhusu huduma yangu hajawahi kuniacha. Yani hajawahi. Kwa hiyo hana kikwazo chochote kile kwa upande wa huduma yangu. Ni mimi tu kama Spora nisimame kwenye nafasi yangu kama mke, na yeye atasimama kwenye nafasi yake kama mume. Lakini ikifika ule wakati wa huduma, wote tunasimama kama watumishi wa Mungu. Kwamba yeye anasimama kama mtumishi wa Mungu na mimi ninasimama kama mtumishi wa Mungu. Na ndio maana hata ujio wa hapa anafahamu kwamba mke wangu atakwenda kwenye interview.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Umezungumzia muda mrefu kwenye ndoa, hujajua ni muda gani, umeacha kutuambia. Kwani muda mrefu kwenye ndoa unaanzia miaka mingapi?
Kwa mimi ninavyoona muda mrefu ni kama unaanzia miaka 5 hivi.
Kwa hiyo ndoa yako haijafikisha miaka 5.
Bado. Bado sana.
Mtazamaji wa Mandai Online TV, niko na dada Spora hapa, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tunaendelea kujua mengi kutoka kwake. Dada Spora, kitu ambacho kingine nataka kukifahamu, wewe na mtumishi wa Mungu Martha mna ukaribu gani?
Amen.
Namzungumzia Matha Mwaipaja.
Martha, hapana, hatuna yani ule ukaribu kusema hivi ni hapana.
Hamna ukaribu.
Hatuna ukaribu sana. Ila tu kitu ambacho kuna mtu tu nikupo na Mungu alinikutanisha naye. Alivyonikutanisha naye basi katika ile kuitangaza kazi yangu kwenye mitandao ya kijamii ilimfikia Martha. Na mimi ile siku yule dada akaniambia, Spora, kazi yako nimemtumia Martha na nimemwambia kusubscribe. Na kweli nilivyoingia YouTube kati ya list ya watu ambao wamenisubscribe nikakuta na yeye yupo.
Yumo.
Lakini pia Martha ni mtu ambaye nilishajaribu kumwalika kwenye uzinduzi wangu, nikawa nimempigia simu nikaongea naye. Sasa mambo yakaingiliana kidogo, kwa hiyo hakuweza kufika kwenye uzinduzi wangu. Lakini Beatrice tulikuwa naye, na Beatrice ni mtu ambaye pia tunawasiliana WhatsApp, kwenye simu za kawaida, akiwa ametoa video mpya unakuta ananitumia WhatsApp, ananiambia mdogo wangu, nimeachia kitu kipya hicho. Basi nachukua ile linki naingia na mimi YouTube, nasikiliza, naangalia video yake, afu na mimi naisambaza.
Okay.
Yeah.
Kufanya mziki wa Injili na maisha ya kawaida, nazungumzia uraiani, unakuwa ni mtu wa namna gani?
Yes. Uraiani mimi ni mtu wa kawaida tu kama wanavyoishi Watanzania wengine. Yeah, kwa hiyo nje ya mziki nikirudi nyumbani mimi ni Spora ambaye ni mke wa mtu na maisha yanaendelea.
Natamani kujua vitu viwili.
Yes.
Kitu gani ambacho hatukijui Spora akiwa kwenye kama mke wa mtu? Kitu gani ambacho hatukijui kwa Spora? Iko cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kitu gani ambacho hatukijui kwa Spora anapokuwa kwenye maisha yake ya kijamii ya kila siku?
Vipo vitu vingi tu. Kwa mfano, unajua huwa inafika wakati kila mtu lazima ujitambue kwamba wewe ni nani. Alafu ujitambue vile vitu ambavyo una uwezo wa kuvifanya. Kwa hiyo mimi binafsi Spora, kuna vitu ambavyo naweza kuvifanya. Umeona, na uhakika navyo. Lakini kuna watu hawafahamu kwamba hivyo vitu naweza kuvifanya.
Kama vitu gani? Ndiyo, vitu gani?
Okay, vingine ni surprise. Vingine ni surprise. Ila nitakuja kuvizungumzia baadaye kidogo. Ila ni vitu ambavyo 95% nina uwezo kuvifanya. Na kuna baadhi nilishawahi kuvifanya. Alafu watu walivyokuja kwa, ha, Spora ni wewe? Nikamwambia ndiyo ni mimi. Sasa, kumbe na hichi kitu unaweza kufanya. Nikamwambia yani mimi Mungu kwangu amewekeza vitu vya kutosha. Msione tu hapa naimba peke yake mkafikiri ni uimbaji. Kuna vitu ambavyo pia Mungu amenipa. Sasa siwezi kuvifanya vyote kwa pamoja, kwa sababu mshika mawili moja umponyoka. Ili uweze kufanya vizuri ni vyema lile jambo ambalo umeanza ukapambana nalo mpaka likafika lengo fulani. Alafu ukishaona umeliboost limefika sasa hapa lina uwezo wa kujitegemea lenyewe, basi unarudi tena kwenye hichi kitu kingine ambacho Mungu pia amekupa unakifanya. Kwa hiyo vipo vitu tu vingi vizuri.
Kwa upande wa jamii ndo hapo. Kwa upande wa kama mke wa mtu ndani ya familia, vitu gani ambavyo hatuvijui lakini unatamani tuvijue Spora ni mtu gani anapokuwa kwenye ndoa yake?
Yes. Sasa hapo kwenye mambo ya ndoa tena si siri ya mume na mke. Hapo ni mambo ya kifamilia. Unajua tukirudi tena kwenye issue ya mume na mke ni issue ya kifamilia. Nasema ni issue ya kifamilia kwa sababu gani? Kwa mfano nikiwa ndani na mume wangu, hakuna mtu anayejua kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo unakuta vitu vingine tu ni vya kifamilia.
Kwa asilimia ngapi unatamani kuwa mama?
Asilimia zote.
Kwa muda gani?
Atakao nijalia Mungu.
Okay, nini ambacho ungependa kuambia wanaokufuatilia kazi zako?
Okay, ambacho napenda kuwaambia watu ambao wananifuatilia, wasichoke kunifuatilia. Wasichoke kunifuatilia, lakini pia kikubwa kazi zangu ninaziweka pia YouTube. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale YouTube ukaandika Spora Venance TV. Ukaangalia kazi ambazo nazifanya na kuziweka pale. Kwa hiyo na ukifika pale YouTube usiishie tu kuangalia, unaweza tu subscribe ukanipandishia. Kwa hiyo napenda tu kuwaambia wanifuatilie kupitia mitandao ya kijamii kama vile YouTube na Facebook natumia Spora Venance Venance. Instagram pia natumia Spora Venance Venance. Kiufupi, ukitaka umfahamu mtu mfuatilie. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujua Spora ni nani au wanafanya nini, basi wanifuatilie kwenye mitandao ya kijamii.
Asante. Je, swali la mwisho kabisa nifunge kipindi. Unafuatilia mziki wa Bongo Flava?
Naweza nikasema pia nafuatilia. Kwa sababu gani? Ukiingia mitandaoni ni vitu ambavyo unakumbana navyo. Kwa hiyo utake usitake utaviona.
Msanii gani ambaye unamfuatilia sana?
Harmonize.
Mtazamaji wa Mandai Online TV, kufika hapo hatuna la ziada. Jina langu naitwa Billy Daima. Nilikuwa na dada Spora hapa, tumezungumza mengi sana. Muhimu ukimaliza kuitazama video hii subscribe, lakini usiache kufuatilia dada Spora kupitia mitandao yake ya kijamii kama alivyokupa maelekezo.